Bado tuko kwenye mada yetu ya jinsi ya kujiajiri baada ya kumaliza chuo kikuu. Sasa ni kuwa nimeelezea mambo manne kati ya matano ambayo ni ya muhimu, na mara ya mwisho nilielezea umuhimu wa kutengeneza mtandao wa wateja, kwa maana ya kuwa bila wateja huwezi ukafanikiwa, na usingoje mpaka unaanza biashara ndio unatafuta wateja. Leo tunazungumzia kitu cha mwisho ambayo ni sehemu ya tano, nacho kinahusu umuhimu wa kupata elimu ya ujasiriamali. Huwezi kufanikiwa kuanzisha biashara kama hauna elimu ya ujasiriamali. Sasa elimu ya ujasiriamali utaipata wapi? Kwanza unaweza ukaipata kwa kusoma kwenye hizo wanaita shule za ujasiriamali, ziko kwenye mitandao ya jamii. Lakini pia unaweza ukapata elimu kutoka kwa watu ambao wanafanya biashara. Wao wanaelewa mambo mengi kuhusu ujasiriamali, kwa hiyo wanaweza kukusaidia kukupa elimu ya ujasiriamali. Nyingine ni tumia mitandao ya jamii, uwe makini sana, angalia kwenye Facebook, angalia kwenye Instagram, angalia kwenye YouTube channel. Kuna videos na kuna masomo mbalimbali yanaendeshwa huko, na unaweza ukapata elimu ya kutosha ya kukuwezesha kuanzisha biashara. Na mwisho ni sisi tumeanzisha kipindi maalum, yaani YouTube channel ya How to Start Business imeanzisha program maalum ya kusaidia vijana ambao wamemaliza chuo kikuu na wanataka kujiajiri. Sasa fuatilia kwenye YouTube channel yetu, lakini pia unaweza ukaangalia kwenye television yetu, online television ya Tan Business Channel Online Television, napo pia tuna program za kuzungumzia jinsi kijana aliyemaliza chuo kikuu anavyoweza kujiajiri.